Itakuwa amplitude. Maana yake kama nataka kupima the vertical displacement ya particle yangu iliyotoka hapa, let's say my particle moved from point O, the original point, ikaenda hapa kwenye point P. Maana yake hii the maximum displacement, maximum vertical displacement, let me say y, ambapo y kutoka hapo kufika hapo, maana yake vertically imekuwa displaced kiasi gani na horizontally maana yake imekuwa displaced kiasi gani kutokea hapa from the center hadi kwenda hapa kufikia kwenye hii point. Maana yake this is the x, the horizontal displacement, the horizontal displacement x. We'll talk about the displacement y, maanake the vertical displacement I can get it kwa kutumia hii angle ambayo nitasema hapo itakuwa ni opposite over the amplitude ambayo itakuwa ni sin. Maanake nitasema kwamba sin, sasa sin wa angle wangu hapo, sin wa theta ambayo hii particle imetengeneza kutokea kwenye zero point kufika kwenye point P, maanake itakuwa ni sawa sawa na hii vertical displacement ambayo ni y over the amplitude ambayo ni hii sasa a. Maanake nikisema kuhusu the vertical displacement y, maanake itakuwa ni sawa na a sin of what? Of theta. Kwa hapo nakuwa nimetengeneza the equation kwa kutokea na angle ambapo alianzia object wangu kuoscillate, maanake somewhere here. So hapo ndo nitakuwa nimeongea kuhusu the displacement. Kwa hiyo displacement itakuwa ni sawa na y a sin wa theta. Lakini wale mliosoma circular motion about the theta, theta is about the rate change for theta, the angular displacement, that's the angular velocity. Maanake nikiongelea kumbe theta, maanake itakuwa angular velocity times time. Kwa hiyo kumbe nikiweka hapa, kumbe y itakuwa ni sawa na a lakini ni sin wa w t. That's about the angular displacement. Kwa hiyo hii ndio equation for the displacement.